Maudhu ambayo tunazungumzia inshallah katika jalsa hii ni kisa muhimu sana ambacho kimetokea au mojawapo wa visa ambavyo vimewatokea sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika asahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ni sahaba mashhur, jina lake anaitwa Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi. Maneno ambayo tutayazungumza inshallah katika darsa hii ya leo, tutazungumzia kaifa aslam, vipi alisilimu Salman Al-Farisi, kwa sababu katika kusilimu kwake kuna kisa na matukio mengi yaliyotokea ambayo ndani yake kuna ibra na kuna mafunzo mengi sana tunajifunza sisi Waislamu, na tuna mazingatio makubwa yanapatikana katika kisa kama hiki. Kwa hivyo napendelea kufanya huu muhadhara kuwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza mimi nitazungumzia insha Allah taala yale yaliyotokea kwa Salman Al-Farisi mpaka kuwa Muislamu, mpaka akasilimu akatamka shahada radhiyallahu anhu wa ardhah. Nikimaliza tutaingia katika sehemu ya pili ya kuchambua au kuelezea al-ibar wa-durus al-mustafada min qissati islami Salman, darsa na mawaidha na mazingatio yanayopatikana katika kusilimu kwa Salman Al-Farisi. Na ningependelea sana kwamba nikifika sehemu hiyo, hiyo sehemu iwe ni yenu nyinyi, sio mimi. Kwa hivyo inshallah nitatoa nafasi mkiwa wasikilizaji wazuri inshallah taala, na nataraji mtakuwa wasikilizaji wazuri. Tukifika sehemu au wakati huo, kila mmoja ambaye amesikia hichi kisa kwa makini utanyosha mkono, utaeleza ni somo gani au funzo lipi ambalo umestafidi katika kisa hiki ambacho tutakisikia cha kaifiyati au kaifa aslama Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu. Bismillah wa bihi nasta'in. Ulamau as-sira wa tarikh kama kina Ibn Ishaq rahimahullah ta'ala katika vitabu vyao vya siyar wanaeleza kisa cha Islam Salman, vipi alisalimu Salman Al-Farisi. Yeye mwenyewe anaelezea kisa hiki, na kisa hiki aliwaelezea sahaba Rasulillah. Mmoja wao ambao aliwaelezea kisa hiki ni Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, qala li Salman au akhbarani Salman min fihi, Salman alinieleza mimi yeye mwenyewe kutoka kwenye mdomo wake maneno yafuatayo. Asema, kuntu rajulan farisiyan, mimi nilikuwa mtu kutoka Faris. Faris ilikuwa ni mji mkubwa sana wakati wa zamani, ambao sasa hivi ni mji wa Iran na baadhi ya maeneo ambayo yamepakana na nchi ya Iran. Hayo ndio maeneo ambayo yalikuwa wakati ule yanaitwa Faris, na lilikuwa mmojawapo wa madola makubwa wakati huo. Kulikuwa na daula ya Faris na kulikuwa na daula ya madha Rum, naam, daula Rum, na dual zingine nyingi zilikuwa wakati ule. Na hizi baadhi dual zimetajwa ndani ya Quran, Alif Lam Mim, ghulibat ar-Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, mpaka mwisho wa sura. Kwa hiyo Salman al-Farisi alikuwa mtu kutoka Faris, yeye mwenyewe anaeleza, anasema katika mji wa Asbahan, mji wa daula ya Faris, anatoka katika mji region ya Asbahan, na katika mji wa Asbahan anatoka kutoka kwenye Mtaa au qarya inaitwa Jai. Mtaa au qarya au kijiji cha Jai. Huko ndiko alikozaliwa na alipokulia Salman Al-Farisi. Babake Salman Al-Farisi aliyemzaa alikuwa Dihqan. Dihqan. Na Dihqan ni cheo ambacho kinapatikana katika mila ya Majusi, kwa sababu dini ya Salman aliozaliwa nayo ilikuwa ni dini ya Majusia. Alikuwa ni dini ya Majusi wanaoabudu moto. Babake Salman ana cheo kikubwa katika dini hiyo, ni Dihqan. Dihqan ni mtu aliye na cheo kikubwa katika mila hiyo ya Almajusia. Hiyo ndiyo familia aliyozaliwa ndani yake Salman Al-Farisi. Anakulia, anaona watu wanaabudu moto, na babake ni mmoja katika wasimamizi wakubwa, anaitwa cheo chake Dihqan. Na yeye mwenyewe mtoto Salman alipoanza kukulia akakuwa akiwa katika ile dini na akawa na mchango mkubwa na ameipenda dini ya Majusia mpaka akafika na yeye pia cheo ambacho kinaitwa cheo cha Qatanu an-Nar. Qatanu an-Nar, yeye mwenyewe anaelezea asema, hiki ndiko cheo mimi nilifikia katika dini ya Majusia au mila ya Majusia. Ni cheo cha mtu mwenye kuvivia moto wanaoabudiwa na al-Majus, abadatun nar, wanaoabudu moto. Sasa ule moto, asema Salman, mimi ndio nilikuwa nikiuvivia ule moto na nikihakikisha kuwa ule moto saa zote unawaka, hauzimiki, wakati wowote unawaka, usiku na mchana, asubuhi na jioni, ule moto unawaka. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu mimi, qatan annar. Babake Salman alikuwa akimpenda sana mtoto wake Salman, hubban adhiman, mapenzi ambayo yalipelekea babake paka aliogopa mtoto wake asitoke nyumbani, akawa anamfungia mtoto wake nyumbani kwa sababu ya mahaba makubwa kwa mtoto wake. Anasema fakana yahbisuni kaljariya, ikawa babangu ananifungia nyumbani kama vile mtoto wa kike mwanamwali anavyofungiwa nyumbani, kuogopea labda akitoka nje anaweza kushawishiwa au akadhuriwa na watu. Kwa babake mapenzi yake yalikuwa ni makubwa sana kwa mtoto wake Salman Al-Farisi, mpaka ikawa hamruhusu kutoka nje, amefungiwa ndani kama msichana. Ikatokea siku moja babake akawa ameshughulika na kujenga nyumba yao. Kuna nyumba nyingine anajenga pale pale mbele ya nyumba yao, kuna jengo la nyumba nalisimamisha. Sasa lile jengo likamshughulisha sana, na yeye ni mtu wa biashara vile vile, anafanya biashara zake hapa na pale. Ikawa kuna biashara ambayo ilibidi arudi aende akaisimamie ile biashara babake, lakini kuona kuwa sasa hapa ameshughulika na ujenzi wa nyumba, akamtuma mwanawe Salman, akamwambia Salman, leo nitakuruhusu utoke. Amefungiwa miaka yote, yuko ndani nyumbani kama msichana. Akamwambia leo nitakupa ruhusa, nenda kaangalia biashara yangu iko pahali fulani, kamalize ile biashara alafu urudi, lakini usichelewe, nataka urudi hapa mapema kabisa, kabla ya ghurubi shams wewe usharudi. Salman akamwambia sawa. Akatoka nyumbani. Kutoka nyumbani kuelekea kwenye biashara ya babake, njiani akapita akaona kanisa la Manasara, akasikia sauti zipo juu, watu wapo ndani wanaabudu, wanasali. Akafuata ile sauti mpaka akafika mlangoni, akitazama akaona na Manasara wapo kanisani, ndani ya hilo kanisa wanaswali, wanaabudu, wanainua sauti zao, wanaswali.
Asema fa'ajabani ma kanu yaf'aluna, nikapendezewa sana na vile wale manasara walikuwa wanafanya, mpaka nikaingia ndani katika kanisa, nikawatizama, nikaangalia kwa makini hao jamaa, hii dini gani wanafanya, na hii ibada ni ibada ipi tofauti na ile ibada yetu sisi ya majusi, mpaka wakamaliza swala yao. Walipomaliza swala yao wakamwona kijana mdogo Salman yuko hapo. Akamwambia, unataka nini? Akamwambia, mimi nimependezewa sana na hii dini yenu. Nimeona vile mkiswali, nimeona vile mkiabudu katika kanisa, ibada nzuri sana. Sasa mimi nataka kujua ikiwa nataka kufuata hii dini, asili yake hii dini kwanza ni dini gani na asili yake iko wapi? Akaambiwa hii ni dini au mila ya Nasara, na hili ni kanisa la Manasara. Asili ya dini hii inapatikaniwa Sham. Sham ni mkusanyiko wa miji. Sasa hivi wakati wa leo, katika map ya leo, ni mkusanyiko wa miji tofauti tofauti kama vile Syria, Palestine, Jordan. Hii miji yote inaitwa Sham, lakini wakati ule ulikuwa ni mji mmoja. Kwa hivyo akaambiwa hii dini ya Nasara asili yake ipo Sham. Kwa hivyo ukitaka hii dini utakwenda kule Sham utaipata asili yake. Akamwambia sawa. Kwa hivyo akatoka pale kanisani, akawa amechelewa, maana amekaa pale kwa muda mrefu. Akarudi nyumbani, hakuwa tena na time ya kwenda kwenye biashara ya babake. Akirudi nyumbani, babake akamwambia, vipi, kwanza kwa nini umechelewa? Hata kabla hajamuuliza kuhusu biashara. Akamwambia babake, mimi nimechelewa kwa sababu nilipokuwa nenda kwenye biashara yako, njiani nikaona kanisa na watu ndani wanaswali, wanaabudu, mimi nikaingia. Akamwambia babake, wallahi babangu, mimi hiyo dini nimeiona ni dini nzuri zaidi kuliko dini hii yetu ya kuabudu moto, kuliko hii dini hii mila yetu ya majusia, ile yao nzuri zaidi. Babake akamwambia, ile dini yao sio nzuri kuliko yetu, na hiyo ibada yao sio nzuri kuliko yetu, hii yetu ndio bora zaidi. Akapingana na babake akamwambia, haiwezekani, mimi nimeona mwenyewe ni mambo mazuri kabisa wanafanya kushinda hii ambayo tunafanya sisi, mambo ya kushughulika na moto. Babake alikasirika, akamwambia, sasa kwa vile umeanza mambo hayo na nimekupa ruhusa mara moja kutoka, lakini umekwenda kufanya mambo mengine, kwa hivyo sasa nitakufungia hapa nyumbani. Akamfungia nyumbani kwao au kwa baba, akamfungia na chuma, cheni ya chuma akamfungia nayo. Baada ya muda, wale manasara kule kanisani walizungumza habari za huyu kijana, wakasema kwa sababu huyu kijana alikuwa ameonesha moyo wa kutaka kuingia katika unasara na kuwa minan nasara, tusimwache hivi hivi. Kwa nini hatumtafuti tumuulizie habari zake? Kwa hivyo wakatuma watu kwenda kuuliza uliza huyu kijana yuko wapi, mpaka wakapata nyumba yao. Walipopata nyumba yao, bwana mmoja akaingia kama mgeni, lakini kumbe alikuwa anamtafuta yule kijana. Alipomwona akazungumza naye, akamweleza, akamwambia mimi nimekuja nyumbani, akamweleza babangu, akanifungia. Basi yule kijana akamwambia yule aliyetumwa katika manasara, akamwambia ukisikia msafara wote unakuja kutoka Sham, ukija hapa mji wa Faris kwetu hapa Asbahan, nipe habari ili msafara huo wa Sham ukirudi na mimi nipate nafasi kurudi na wao. Akamwambia sawa. Basi baada ya muda msafara kutoka Sham ukaja mpaka pale Faris. Ulipokuja yule kijana Al-Salman akapelekewa habari.
Zilipomfikia zile habari, akafanya bidii juu chini, akaitoa ile cheni na ile lock ambayo alikuwa amefungiwa nayo, akakimbia. Akaenda kwa watu wa ule msafara, akaingia kwenye msafara, akaenda nao. Jamaa wa msafara wakamchukua, wakaenda naye mpaka Sham kwenda kumtia katika dini ya Unasara. Akafika Sham, akaona sasa yale makanisa makubwa zaidi na ibada za manasara vile wanavyoabudu, akapendezewa zaidi. Akawauliza wale wanaoabudu pale msikitini, pale kanisani, mimi ikiwa nataka kujua hii dini na kuifuata na kuisoma vizuri zaidi, niende kwa nani? Nani ndiye ambaye ataniongoza katika hii dini kuijua? Akaambiwa ni mkubwa wa hili kanisa ambaye anaitwa cheo chake ni al-Asqaf, kwa Kiswahili askofu. Yeye ndiye msimamizi wa hili kanisa. Kwa hivyo ukienda kwake atakufundisha huu unasara wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na wewe pia utakuwa na cheo kikubwa utasoma. Akawa na raghba na moyo mkubwa wa kusoma unasara. Alipopelekwa kwa askofu, askofu akamwona na kijana barobaro shabab, alifurahiwa sana. Akamwambia sawa, mimi nitakaa na wewe, nitakufundisha unasara na utajua na utafika mbali. Basi yule kijana akawa anaishi na yule askofu, sio tu pale kanisani bali paka nyumbani kwake. Akamchukua paka nyumbani akawa anaishi naye. Na Salman akawa anamhudumia yule askofu, anamsaidia katika shughuli zake, anafanyia mambo yake. Lakini wakati anaishi na yule askofu wa Kinasara, kuna mambo au jambo ambalo aliliona lilimshtua sana.